Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maombolezo ya Raila Amolo Odinga yanazidi kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Kule Luo Nyanza, maombolezo yalianza kwa njia ambayo ni ya amani. Maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga waliingia kwenye maandamano, na kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, sasa hivi pia hali ni hivyo hivyo pale Karen ambapo ndio manyumbani mwake Raila Amolo Odinga sasa hivi. Maelfu ya watu kutoka kule Luo Nyanza, supporters wa Raila Amolo Odinga wako pale siku ya leo ili kumuomboleza Raila Amolo Odinga baada ya habari kuchipuka asubuhi ya leo kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Watazamaji wangu, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa pale Karen, pale manyumbani mwake Raila Amolo Odinga sasa hivi. Wale supporters wake ambao walikuwa wamefika pale kwa ajili ya kumuomboleza sasa wameanza kuzua fujo. Sasa wameanza kuzua fujo. Sasa wameanza kuimba Ruto must go. Wameanza kuleta hali ya ghasia wakitaka kuvuruga shughuli za maombolezi ambazo zinaendelea pale sasa hivi. Watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao ningependa kukufahamisha kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kabla sijakupeleka pale Karen jijini Nairobi nyumbani kwake Raila Amolo Odinga uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo supporters wa Raila Amolo Odinga wanazidi kumiminika kwa wingi ili waweze kumwomboleza siku ya leo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua ameweza kuandika pia naye akituma risala zake za rambirambi kwa Raila Amolo Odinga pamoja na familia ya Raila Amolo Odinga baada ya kupata habari ya kwamba Raila Amolo Odinga is no more, Raila Amolo Odinga amekufa wakati alikuwa anapokea matibabu kule nchini India. Ameandika na kusema, Baba Raila Odinga, may you rest well. To the family, your spouse Mama Ida Odinga and your children. My family and I join you in prayer during this difficult moment. My deepest sympathies to you and to the people of Republic of Kenya. The Engima Baba, the father of our democracy and a formidable hero of Kenya's second liberation. You stood tall and strong in intellect, knowledge, and quest for democracy. You faced brutal regimes, brutality. You were tortured, jailed, abducted, and detained severally for Kenya. When the history of Africa's Pan-Africanism is written, your chapter as an unforgivable lion of Africa will attract many readers. You dedicated your life in the service of humanity as a political activist, a civil servant, a university leader, an MP, a party leader, a cabinet minister, a prime minister, and many other fronts. On all this, your trail of success and impact remains indelible. Kenyans will not only remember your craft in resilience, persistence, and democratic values days on, but also voice during difficult moments. It will be remembered that you were at the forefront in the fight for Kenya's democracy and liberation of Kenya on many facets. Most profoundly, Kenya's multi-party democracy and the Constitution of Kenya 2010, a race you strongly stood in for, and we the people of Kenya shall never forget. Much as we have been on the same political side, I have a strong admiration of Raila Odinga's art of forming and sustaining a strong political party that survived 4 general elections. I remain amazed by his choice of quality legislators to fly the party flag and eloquently articulate party policies at the people they represented. You are a hero celebrated home and away. You have not gone, Raila Odinga. You have just faded away. Rest in peace, Baba, and may perpetual light shine upon you forever. Watazamaji, ni baadhi tu ya viongozi ambao wanazidi kumwomboleza kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hapo awali, watazamaji wangu, kuna ujumbe fulani ambao huyu Rigathi Gachagua alikuwa ameuzungumzia baada tu ya Raila Amolo Odinga kujiunga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua alimuonya asijaribu kuingia kwa hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu huenda kuna ajenda fiche ambazo zilikuwa zimepangwa dhidi yake, na kwa hivyo yeye akamuonya asijaribu kujiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mwaka wa 2020 na Pia watazamaji wangu, wakati Raila Amolo Odinga pamoja na Azimio la Umoja walikuwa wanaongoza maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, mmoja ya wanasiasa ama mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, aliwahi kusema ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa na njama ya kutaka kumwangamiza Raila Amolo Odinga kipindi kile walikuwa wanaandamana kabla hawajajiunga na serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2024. Hebu sikiza huu ujumbe mfupi mtazamaji wangu kutoka kwa Raila Amolo Odinga na pia kutoka kwa huyu Oburu Odinga, ndugu ya Raila Amolo Odinga, wakizungumzia kuhusiana na Raila Amolo Odinga na njama ambayo ilikuwa imepangwa na serikali ya William Samoei Ruto kutaka kumwangamiza. Na pia nitakupeleka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo bado supporters wa Raila Amolo Odinga wanazidi kumiminika pale ili kumwomboleza siku ya leo. Na pia wakati wote watazamaji wangu, tunatarajia hotuba rasmi kutoka kwa Rais William Samoei Ruto akizungumzia ili swala la kifo cha Raila Amolo Odinga ambacho kimetendeka siku ya leo. Kabla sijawekea hizi video mtazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkoa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Call everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi. Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza agenda yako na hii mzee ni gani? Akasema acha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM, and I can see it is happening. So wewe Bwana Tinga, you are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu achana naye.
I want to tell you, Ruto, that we are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila. And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt the life of Raila, we are telling you that first of all, Kenya will not be the same again. And Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your rule as a president of Kenya.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mnazidi kujionea, ndio taswira ya jinsi mambo yalivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo supporters wa Raila Amolo Odinga wanazidi kuingia pale manyumbani mwake Karen. Sio pale Karen peke yake watazamaji wangu, pia kule Bondo ambako ndio manyumbani kwake pia Raila Amolo Odinga. Sasa hivi watu wengi wanazidi kuomboleza, viongozi mbalimbali wanazidi kufika pale, na ni jambo ambalo limevutia taifa zima kutaka kujua ni nini ambacho kiliweza kumtendekea Raila Amolo Odinga kabla hajaweza kuiaga dunia. Hapo awali watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akipokea matibabu kule ughaibuni kule India. Alikuwa anaendelea vizuri kabla ya kuugua ghafla na hatimaye akaiaga dunia. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.